Sasa hivi kuna makubaliano kwamba watalipa, kwa hiyo hatutarajii wachelewe kwa sababu haya ni makubaliano ya kumaliza mgogoro nje ya hatua zile za kawaida za mahakama ya usuluhishi. Kwa hiyo tunaamini kwamba watafanya hivyo, lakini kwa kuwa hatujui mkataba, hatujui wamekubaliana nini kuhusiana na hatua za kuchukua. Pengine wanaweza wakaamua sasa kurudi kwenye hukumu halisi ambayo serikali ya Tanzania imetozwa hela nyingi kuliko ambazo wamekubaliana. Kwa hiyo wanaweza wakaamua kurudi huko au wakaamua kuuza mali za Tanzania.
Lazima tuheshimu makubaliano au mikataba ambayo tunakuwa tumesaini na wenzetu. Mwanasheria mkuu lazima awe na mwongozo wa namna ya kuweza kusitisha mikataba, kwamba hatua gani zifuatwe kwa kuzingatia mkataba ule unasemaje, na vile vile kuwe na kanuni za msingi za kuzuia kwamba mtu asikiuke, yani mtu asijiamulie tu maamuzi ya kimwamko akaenda akafanya nini, akasitisha mikataba ya watu. Lakini kama nchi tuondokane na dhana ya kusaini mikataba. Hii mikataba unavyoisaini kati ya serikali na kampuni binafsi ya nje, unadhalilisha ule mamlaka ya nchi yetu. Ingekuwa ni kwamba ni mashirika haya ya umma au mashirika ya kiserikali ambayo yangesaini kwa nafasi yao wenyewe na bila kulazimisha kwamba kuibebesha mzigo serikali kwa ujumla wake.
Aliwahi kuwa rais wa TLS wakili msomi Dr. Rugemeleza Nshala. Katika mazungumzo yangu mahususi sehemu ya kwanza na mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Eliezer Feleshi amenieleza kwamba hatua ya kulipa kampuni hii ilitegemewa. Usuluhishi uliruhusu kupunguza gharama zaidi na kwamba bado ni faida kwa taifa kwa kuwa pamoja na kampuni hiyo kupata tuzo ya malipo ya hasara baada ya marekebisho ya sheria ya madini ya Tanzania haikuonesha nia ya kuendelea, na hivyo nafasi hiyo inaweza kujazwa na ikawa ni faida kwa mchakato wa mwekezaji mwingine na kulinda rasilimali za nchi kulingana na mapungufu yaliyokuwepo kabla ya marekebisho ya sheria.
Mheshimiwa Rais alichomaanisha ni kuhakikisha kwamba migogoro yoyote ambayo tunakuwa na wawekezaji, moja, tunaimaliza kwa njia ya maridhiano, kwa sababu uwekezaji kwa Tanzania ni kitu endelevu na tumefikia hatua nzuri. Kwa hiyo kama mnafuatilia, nafikiri hatukuwa na mashauri mengi na yote ambayo yamekuwepo yanakwenda kwa mwelekeo huo.
Kitakwimu unaweza ukaondoa wasiwasi huu kwamba mashauri yaliyokuwepo yalikuwa hivi, yaliyoko sasa hivi ni hivi, na yaliyotarajiwa kwamba yangeweza kupunguza ukubwa wa tatizo kwa manufaa ya nchi ni haya.
Takwimu sina, lakini kubwa, kwa mfano nimeona kwenye magazeti na taarifa tangu jana watu wengi wakiandika kuhusu shauri la Indiana Resources. Kuna walioandika wakasema kwamba ni mikataba mibovu. Kuna ambao wameendelea kutaka labda kuona kuna dosari hizi, lakini sisi, mimi kama mwanasheria, ni kweli kulikuwa na mgogoro na wala haikuwa shauri la Indiana Resources tu. Kwa upande wa madini tulikuwa na mashauri matatu. Mashauri mawili yamekwisha kufikia hatua tulikofikia. Shauri moja bado linasubiri kusikilizwa. Sasa kwa yale mawili yaliyosikilizwa, moja likapata hukumu, ndio hili la Indiana Resources, ambao swala kwangu si ubovu wa mkataba, lakini ulikuwa ni mgogoro baada ya sheria zetu kubadilishwa na hatua zilizofuatia hapo, ambapo wote tunafahamu kisha badili sheria zako mnarudi mezani na yule ambaye alikuwa na leseni yake halali. Na swala la kurudi mezani ni swala la utashi na ni swala la kuaminiana, ni swala la majadiliano. Kwa hiyo mpaka shauri linapangiwa kusikilizwa, kwa sababu ilikuwa na tarehe, maana yake ilibidi mahakama isikilize sasa kwa kuangalia uwekezaji wao ni kiasi gani, na kwa sababu walikuwepo na wote ambao kama nafikiri uzuri wa mashauri yanayoendeshwa kwenye baraza yanakuwa na uwazi wa hali ya juu. Kwa hiyo walipata ile tuzo ambao uwekezaji wao kwa maana ya damage walistahili hiyo milioni 76 US dollars point, lakini kwa ujumla pamoja na riba ikawa 109.5, ambayo sasa baada hata hiyo kupatikana, nafikiri tukaona ni vizuri sisi na wao tuketi chini.
Sasa
Kwa hiyo katika kujadiliana juu ya awadi au tuzo yao, Ndio serikali ikawa tumefikia maridhiano ya hiyo milioni 90.